Ni muda mwingine huu tena ambao kama mbwa anayebweka, mfano wa baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile, manake ndio maana nilisema kwamba ni ngumu sana kumzima. Mlipomuua mtoto wake mlifikiri kwamba hana watoto. Mmeua mmoja, lakini anao wengi, anao wengi ambao hamwezi mkawaua wote mkawamaliza. Mkiua tu wanainuka wengine, mkiua tu wanainuka wengine. Babangu alikuwa akiona jambo lolote kwa serikali ambalo linakuja kuleta madhara, akijua kwamba na yeye ni mwananchi katika nchi hiyo hiyo, analisema ili kwamba kama serikali ni sikivu, basi iweze kulirekebisha. Nami leo nachukua nafasi hii ya dakika mbili tatu tu. Nilisikia Makonda kama katibu mwenezi mpya akizungumza na kuambia mawaziri wakae tayari, wajiandae na ma-RC wajiandae kubeba msalaba wao wenyewe, kwa sababu walisema kwamba chama, kazi ya chama ni kuchukua kero za wananchi na kupeleka kwenye serikali ili ipate kuzitendea kazi. Sasa mimi nasema kero moja tu kama mwananchi, mtu asije akasema kwamba hubiri Injili. Hiyo ndio Injili. Sasa samaki wanaisha, tutakula nini? Tutakula nini sisi? Maliasili zote ni haki ya wananchi, na sisi wengine tukiwemo, Mbarikiwa Mwakipesile akiwemo, na ndio maana vinamuuma, anasema ili serikali isifike mahali ikaharibikiwa. Sasa napenda kumwambia Makonda, umesema serikali ya Samia ni sikivu, hamna shida, pamoja na kwamba sikuone kisikia wakati Mbarikiwa akinung'unika kuhusu mtoto wake aliyeuawa na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Sijasikia hiyo serikali ikisikia chochote, lakini tunaendelea kuzungumza kwamba kipindi cha Magufuli alishughulikia swala la wavuvi kuua kupitia mabomu, kuua samaki kupitia mabomu, kwa sababu vyanzo vya samaki vilikuwa vikiharibiwa. Lakini na wakati huo makamu wa rais alikuwa ni Samia. Sasa hivi ninakupa taarifa Makonda, umpe huyo waziri wa maliasili na utalii sijui na uvuvi kwamba huku mabomu, samaki wanauawa kwa mabomu, kwa sababu mimi nakaa karibu na bahari, tangia mwanzo nilikuwa nikiyasikia, na nakumbuka kipindi kile cha Magufuli, mtu mmojawapo alikuwa mtu wangu wa karibu sana, ambao walipewa kazi ya kukomesha hicho kitu, na mimi nilikuwa mtoa taarifa kwake mzuri tu kwamba mabomu ya leo yamerindima baharini, mabomu leo yamefanya hivi, mabomu yamefanya hivi, na walifanikiwa kufanya kile kitu. Nilifanya kile kitu nikiwa raia mwema kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho sikukipenda, unaona. Na sasa hivi kama serikali inahitaji ushirikiano, hatutaacha kusema. Ndio natoa taarifa sasa kwako Makonda, ambayo wewe umesema ni sikio, Chama cha Mapinduzi ni sikio la kusikiliza kero za wananchi na kuweza kuiambia serikali. Mwambie waziri wa uvuvi kwamba huku kuanzia Kimbiji huku kwenda huko samaki wanauawa kwa mabomu, ile hali imesharudi. Na nikikaa hapa nayasikia, jana yamerindima sijui mangapi, nikasema sasa tunawapa taarifa sasa, njoni mnikamate kwamba sihubiri Injili, njoni mnikamate. Msitutafutie sababu tunaposema kweli, msitutafutie sababu tunapoisaidia serikali, msitutafutie sababu, kwa sababu kama ni kazi ya kama hiyo ni kazi ya askari, sisi tunaona vitambi tu, masikio yao ina maana yameziba, hawasikii mabomu. Kama wanajua kwamba hawawezi kufanya kazi wao peke yao mpaka wapate taarifa kutoka kwa wananchi, basi msitutafutie sababu. Nimetoa taarifa hivi, huku ukanda wa Geza Ulole kwenda huko Kimbiji mpaka Pemba Mnazi, wameishaanza kuua samaki kwa mabomu, maana wakitupa baharini, mimi hapa nilipo ninayasikia kama nilivyokuwa ninayasikia enzi za Magufuli, na nikawa natoa taarifa. Sasa kama ni mradi wenu, mtaona kwamba kumbe huyu ndio aliyetuharibia ule mradi. Njoni muniue, napatikana. Njoni tu mniue, mbona napatikana? Niko wazi, mtu mwenyewe na miaka 70, hata ukiniua utakuwa umepata faida gani? Utakosa mtu wa kukupa taarifa.
Utakosa mtu wa kukupa taarifa. Amen.